Waoga. Nyinyi huko jamaa ndio waoga, sisi tumezoea. Yaani hapo tunapigwa risasi kesho tunaenda.
Nani yakwambia waoga? Sasa hivi sikia nikwambie, nani Idi, kitu usichoelewa, 70% ya wananchi duniani wameanza kuamka kuhusiana na wale maleaders wao, yaani asilimia nyingi ambazo nchi zinapelekwa ovyo ovyo tu.
Yeah. Yeah. Lakini sasa shida ni hivi.
Juzi hapa umesikia sijui wa wapi wameandamana tena,
Sasa unajua shida ni hivi, angalia kaka, shida ni hivi.
hapafai eh.
Shida wanasema eti sisi wa Kenya tumeanzisha ugonjwa, tumepeleka dunia mzima, Afrika yote. Sasa mpaka tunalaumiwa eti tunaambiwa sisi ndio tumepeleka hizo maradhi huko. Na sisi tunaenda Tundu Lissu, tumetaka kwenda kumkomboa Tundu Lissu mpaka kotini, mpaka mahakamani.
Hapana,
Tumeenda mpaka na mawakili tukafungiwa.
nyie ndo mmefungua ubongo.
Wamewekwa mpaka BBC wa Kenya, wa mpaka BBC wamewekwa.
Sasa kwa taarifa yako sasa, kitu watu wasichokielewa, mimi wa Tanzania nawaambia kitu kimoja. Sababu ya huyu rais wetu kuonekana ni gaidi ni Wakenya. Wakenya wamepush ile ajenda mpaka mama akatamba na hali yake mbaya.
Umeona
Wakenya wamepush ile ajenda. Ndio maana mimi Wakenya nawapenda vibaya mno.
Wakenya jamani, mnaonaga tunamuona,
Na Wakenya na muje tu muoe dada zetu. Nawapenda kwa sababu nyie ndio mmesababisha.
Asante. Sisi tumejitolea mpaka mawakili. Sisi tunataka kwenda kuchemsha pale kotini pale.
Exactly.
Yaani pale kotini ndio wangelijua tumesoma ama tukusoma. Lakini walitufukuza airport. Ile mahakama tungechangamsha ile.
Exactly nakwambia. Alafu kitu ndio maana nawaambia mimi
Ile mahakama ingechangamka. Tulikuwa tunafuata huko huko sisi. Yeah.
nilichokuwa naomba wewe Idi, wasiliana na wa Gen Z wale wa Kenya.
Yeah.
Sasa hivi ninachotaka tufanye, wao si wameshika nchi, sisi vijana tunaungana wote, wa bendera ya Tanzania na bendera ya Kenya tunaunganisha, tunatengeneza bendera yetu.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Vijana wote tunakuwa moja. Mkenya Mtanzania, Mtanzania Mkenya.
Lakini ujasiri unao?
Tanzania tunamuondoa Ruto, Kenya wanamuondoa bwana.
Ngoja,
Watu wako tayari.
ujasiri unao? Nini nasikia mwaogopa FFU? FFU sisi kwetu ni mazuri tu.
Sikia nikwambie
Eti FFU, FFU. Ah.
Idi, issue inakujaje?
Yeah. Yeah.
Ukiona vijana wa Tanzania na wale ambao wanataka mapinduzi, wale wa Kitanzania na Wakenya wote vijana wakaungana wakawa na kauli moja, hamna mtu wa kumzuia.
Yeah.
Kumbuka ukiungana na Watanzania ukaungana na Wakenya, itafikia kipindi wa Malawi wataingia kati vijana. Yaani ni vijana tu ndio tunaondoa hawa matabaka madarakani. Ni vijana ndio tunaweza tukaondoa hawa watu na tunawaondoa vizuri. Yaani vijana wote tunaungana tunakuwa kitu kimoja. Ukimwona Mkenya unajua ni Mtanzania, Mtanzania Mkenya, Mkenya Mrwanda, Mrwanda Mtanzania. Yaani wote tunaungana kitu kimoja. Wote tunaungana bendera yetu moja. Tunawatimua vizuri, mbona hawa mapapeti wa wazungu na Waarabu? Yaani wote tunakuwa tunapeperusha bendera yetu ni moja. Jamani, Ruto anakaribia kuachia madaraka, tunaanza naye huyo. Tanzania kwetu tunasimama na moja, hatumtaki Ruto. Sasa hebu imagine, Tanzania tunasema hatumtaki Ruto, Kenya mumtaki Ruto. Yeye mwenyewe tuona aibu. Haya, Tanzania tunamtaka hatumtaki Samia. Kenya anasema hatumtaki Samia. Nguvu inakuwa kubwa kuliko nguvu ikiwa nchi moja. Yaani Afrika sasa hivi tunadidimizwa kwa ajili ya upumbavu hawa viongozi wa sasa hivi hawa.
Wajua
Hawa viongozi.
sisi pale vijana wako na ujasiri. Sisi kiongozi wowote duniani tukimtaka tunamuita na tunaongea naye. Ujasiri huo mnao. Sisi yani sisi Trump mwenyewe hatujua, yule Biden mwenyewe hatujua. Tunamuita, tunaongea naye, akituzungua tunamtukana, alafu tena tunaongea fanya unavyotaka. Haya, mabalozi wale wakizengua tunaambia tunaandamana, tunafunga ofisi zenu. Na mbona litakumstua Traore tukaambia sisi Afrika nzima, balozi za Afrika nzima tutazifunga za wazungu. Mbona limwacha Traore?
ndio maana Wakenya mnaogopwa, mnapendwa.
Tuliandikia ujumbe, tuliwafuata huko huko, yani yule ambaye anasumbua tunamfuata huko huko kwanza. Tunaenda watu kama 5,000 kwanza katika inbox yake. Yani mpaka ile inbox ile inashindwa kufanya kazi. Yani mtu akizengua akiwa na yoyote hapa duniani, tunamfuata huko watu kama 50,000 hivi wanamwandikia ujumbe mpaka ile akaunti yake ina block.
Mimi nachoomba tu movement ya vijana wa Gen Z na Millennium yote iwe moja.
Sasa nyinyi
Tuwe na bendera tuwe, kwa sababu sisi nchini kwetu viongozi wetu wameshatuona sisi ni wapumbavu wasenge. Sisi tunaamka na bendera yetu. Kama ni East Africa tuna na bendera yetu.
si ndio mimi nasema nyinyi mnataka kwanza kitu kimoja.
Yaani tuna watakoma.
Wenyewe wanasema kuna msemo unasema kwenye kuna misemo iko mingi, wengine wanasema kwenye leba, kwenye uzazi lazima kuwe na umwagikaji wa damu. Kwa hiyo watu kufa lazima, hata wazazi wetu walipigania uhuru, mababu zetu si wengine walikufa, ndio mpaka sisi tumepatikana jamani. Sasa wenyewe mkisema ati nyinyi kote mtakuishi, ndio mtaishi, lakini ndio mtaishi kwa hivyo anavyosema dada sasa. Kwa makelele mnawapata, kuna watu walienda kule wakapoteza na nini. So sasa ndio sisi Gen Z ndio wamejitolea hivyo. Atakayeenda aende, atakayebaki abaki, atakayezikwa ataombewa basi.
Hai kichuzi.
Ila unatuonesha nini Recho? Shida yako nini?
Kichuzi.
Muone figa.
Ah we. Chana na sisi.
Kamenyoka vizuri.
Dai kichuzi.
Ah, kuna nyashi bwana hapo. Rudisha huku.
Hiyo inaitwa spring chick hiyo. Hizo zinaitwa spring chick hizo. Yaani unaenda unaogelea unambeba mgongoni. Okay basi mimi
Amen.
Yaani
Kichuzi.
naenda kazini baadaye tena.
Yaani mimi ni wasauti sana wa Kenya.
Mimi naenda
Wakenya nawapenda kwanza sana sana sana. Mimi nimeshindwa kuelewa kuna mkimbizi mmoja akawatukana wanawake wa Kikenya, yule sio Mtanzania, yule hamna Mtanzania anaweza kuwatukana wa Kenya.
sasa.
Wakenya mmekuwa mnatusupport for everything. Mko na sisi.
Mimi
Kwani kuna hata Mtanzania anawatukana wa Kenya? Na feel really really bad.
ndugu nilipanda katika live moja ya Gen Z kipindi kile fukuto kubwa la Wakenya na Watanzania, kisa lilikuwa ni mama.
Kichuzi.
Mimi nilipanda nikaambia nyewe Wakenya mnazingua.
Kichuzi.
Nikaambia mnazingua kwa nini? Kwa kitu kimoja, sisi mnayemtukana tunapenda, endeleeni kumtukana kwa sababu mimi kama Mtanzania napenda, ila sasa msitujumuishe sisi wote, sisi wenyewe tunapitia kwenye majanga. Ni sawa sana nyie Ruto atukosee sisi tuwachukie nyie.
Mami, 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 kichuzi.
Jamaa mmoja Gen Z akasema brother, hiyo ndo umeongea sasa, hapo ndo umeelewa.
Wanasema samaki akioza ni wote, jamani, sio wote.
Ah, hapana, wengine tupo kwenye makwela mtofauti.
Moja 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 anakuwa yuko okay.
Kichuzi.
Sasa mimi dada Rachel jamaa wote mimi na waga nenda kazini jamaa mpaka mida mingine.
Kichuzi.
Yes, Wakenya wako very supportive. Naza.
Sawa, tunakupenda sana.
Naza.
Ya. Wewe ukituambia tuandamane sisi tunaandamana hatuina shida.
Nipandishe basi.
Dada wa taifa. Hata wewe dada wa dunia mtoto wa taifa.
Yaani kipindi umesikia Idi?
Yo.
Kipindi fukuto la huku TZ na uchaguzi linaendelea, tunaomba Wakenya waandamane, balozi za TZ zifungwe Kenya, usiwe na balozi ya Tanzania. Yaani wapigwe kote kote.
Sasa sisi akituamsha dada Rachel tu apige kwa mitandao kule kwa Zigenzi, utaona sisi tunaenda kuifunga balozi.
Jamani, Gen Z wakaifunge balozi ya yaani ngoma iwe nywe ngwehe ngwehe.
Saro dakika 10.
Yaani huku akipigi, huku anapigwa, huku anapigwa, yaani havieleweki. Mwisho wa siku ataamua tu kuachia.
Muda send request, send request.
Hiyo dakika 10. Hiyo dakika 10.
Yuko juu hapa anayekwambia anataka kuongea nayo yuko juu. Sasa sijui yajua.
Ah, okay. Yaani unajua mimi wa Kenya, yani mimi mtu anayesema wa Kenya nashinda kumuelewa kwa sababu kwanza wa Kenya hata katika ukienda katika Tanzania na Kenya ni vitu viwili tofauti. Kenya ukiangalia imejengeka. Kenya imejengeka kuliko Tanzania. Ndio maana hata hela yao iko juu. Ndio maana hata pesa yao iko juu kuliko ya Tanzania. Mimi nawapenda sana kwa kweli.
Ah, lakini nanilio rais wako anakwambia wenyewe uchumi wao umeuzidi Marekani.
Na ni Ruto.
Ah, rais wako bwana. Rachel, kwani wewe Mkenya, wewe si Mtanzania? Rais wako anakwambia nilicheka sikio. Niliingia kwenye live mmoja wa CCM na bishara naye nikamwambia ndugu yangu, wewe unayesema hivyo umemzidi Marekani, umemzidi kwa kipi? Yaani Marekani hata sehemu anayeenda kutolea choo ni nzuri, unaweza ukakaa ukala.
Umeona?
Alafu unasema umemzidi. Hivi kwani nikamwambia jamani, nyewe mna akili timamu jamani, kuna vitu vingine yani. Ah, nilicheka. Nikaja kwa explainia, nikaenda kwa explainia watu huku. Sijui unasema kwamba medical bills ni kubwa, lakini kutibiwa ni lazima.
Shangaa jamani.
Kutibiwa ni lazima. Unaenda na utoe hata senti 5 pale. Wewe bili yako itatumwa kwenye address yako.
Yaani yule hana point kabisa.
Ila kinachoniuma
Ukifikiria siku zote wanaongea neno moja hilo hilo, siku zote wanaongea maneno hayo. Hebu umeona kwanza magari yamekamatwa kwa watoto wao.
we, yani mtu anatembea Lamborghini, hata wasanii wengine huku mamilionea hawa.